Straight kutokea Akili Records, umeona mitaa ya Ilala, karibu kabisa na chuo maarufu cha uandishi wa habari cha DSJ. Akili Records iko miaka mingi pande hizi, eh?
Well, Akili Records ilikuwa ni Ilala hapa hapa. Lakini ilikuwa sio sehemu hizi kwanza, ilikuwa mtaa Arusha kule. Tulianza nayo. Alafu vile vile ika change, ikaenda mitaa ile ile Arusha kwenye gorofa tukahama. Tukapata kidogo ngazi mzee, si unajua? Tukawa kwenye gorofa ya tatu. So sasa hivi tumerudi tena huku wapi, karibu na DSJ huko. Maeneo ya Ilala Bungoni. Yes.
Na kwa nini umekuwa yani kucheza na Ilala, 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 Ilala?
Kwanza ningependa kusema kwa na mke wangu hataki kuhama kabisa huko Ilala. Namwambia bwana twende tukahamie sehemu nyingine, anaambia hapa amini Ilala Ilala. So lazima unajua ukitaka kuweka upendo nyumbani lazima umsikize mke wako pia. Yes.
Mwindi toleo la mwisho. Na Shemela pia ni mdosi, eh?
Hapana.
Yeye ni
Yeye ni Mwarabu.
Yeye ni Mwarabu. Sawa sawa. Mwarabu hapa hapa au Mwarabu wa Uarabuni?
Upande wa uzee, katika familia yao tuseme babake ni mtu wa Yemen. Na mamake pia si ni mtu wa Yemen, kitu kama hicho. Sijataka kuuliza zaidi, mradi mimi nilikuwa namtaka mtoto nimpate basi.
Au sio?
Ewa.
Ambaye ndo Mister.
Mister.
Sawa sawa. Na wakati tunakuja kwenye gari na kina Hussein Good Luck tulikuwa tunapiga story nyingi kuhusiana na Akili the Brain na nini. Mbona tukawa tunasema mimi mara nyingi nikawa nawaambia kwamba mara nyingi nilikuwa napita kwa wasanii, umeona wanachosema bwana, wanasema bwana, katika studio zenye sound kali hapa Bongo, umeona wanataja studio Akili Records, umeona. Na nikasema sasa jamani, twendeni huko tukajionee wenyewe, tukasikilize hizo sound ambazo zinatokea pande hizo, ikiwemo pia mataa.
Yes.
Wasanii wanakuja Bongo Flava kurekodi?
Well, miaka nyuma ndo walikuwa wengi sana. Walikuwa wengi sana miaka ya nyuma kwa sababu studio pia zilikuwa ni kidogo. So studio zilikuwa nahesabika. Nadhani mimi nikihesabu ilikuwa na Majani, labda alikuwepo wakina Boni, alikuwepo Amit, alikuwepo na nani wale Enrico. So studio zilikuwa kama tano sita tu ambayo studio na Akili Records. Akili Records ilifuata baada hapo, lakini studio ambazo zilikuwa ni chache sana bro pale. So time inavyokwenda, unajua, na miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia sana mambo ya analogs, unaona hata katika kurecord tulikuwa tunatumia recorders zile tofauti na sasa tunavyotumia ma software. So vile vile ilikuwa kwa watu wengi kujua production ilikuwa ni ngumu sana kutokana na zile analog zile kutumia kuanzia masanturi tumeanza bro. So ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi mambo yanavyokwenda na updates, vitu viko vimekuwa vyepesi sana. So kujifunza hata watu, ndio maana unaona ma producers ni wengi mno. Sasa hivi wako ma beat makers ni wengi mno. Unaona, zamani huwezi kutengeneza beat kama huna drum machine. Ilikuwa hamna softwares. So tunatengeneza kwenye drum machine, na drum machine yenyewe kununua miaka ile pia ilikuwa si chini ya milioni, milioni 1.5, na umepata rahisi kabisa katika 800,000.
Na unanunua hapa hapa Bongo?
Hapana, naagizia.
Unaagiza, okay.
Yes. So time inavyokwenda, watu sasa hivi wameweka mastudio mengi nyumbani pia. Kwa sababu ukishapata tu vitu vichache ambayo kompyuta, ana kompyuta yake, ana labda sound card yake, mic yake, Keyboard, mchezo umeisha.
Keyboard. Haihitaji mixer.
So haihitaji mixer. Miaka hiyo bila mixer urekodi. So mambo yanabadilika. Unaona, so hivyo bro. Wateja sio kama zamani vile. Unaona, wanakuja, mtu anataka kufanya kazi na mimi ananitafuta, na mimi mtu ambaye yuko serious kufanya kazi na kazi nzuri. Nasema kazi nzuri, mimi napenda kazi nzuri. Awe mwimbaji mzuri ndo na hapo hata kiniambia bwana bro, mi hivi na vile vile nikiona ana kipaji vile vile, so mi naenda naye kufanya kazi na enjoy yani kufanya kazi. Unaona?
Mnashambulia wote.
Tofauti inakuwa mtu anakuwa na hela yake lakini sio mzuri katika kuimba. Inakuwa japokuwa ana hela, so mimi mara nyingi ile sifagilii.
Unarudisha?
Ya, mimi narudisha bwana.
Acha.
Kabisa. Yaani sitaki ile tamaa nichukue tu mradi tu nimrekodi. Alafu isiende kokote ile ngoma. So mimi naogopa, sisemi kuogopa, yani si feel vizuri yani.
So mimi nikiona tunaambia bwana bro, fanya mazoezi nini na nini. Ah bwana bro, mimi nakulipa, lakini naambia bwana hapana, kitu hiki kipo kwenye damu. So kama hivyo piga zoezi. Hata mtoto wangu nilimgandisha hivyo hivyo miaka ya nyuma. Mpaka nimemuingiza studio ilikuwa ni kasheshe. So mazoezi mpaka akae sawa, then uje unilipe, tafanya kazi. Lakini kama yuko mzuri nafanya kazi.
Unapiga naye kazi.
Sema ndo kama nilivyokuambia ni wateja wamekuwa ni kidogo, sio kutokana labda production mbaya, hapana. Production ni kubwa sana bro, hapa nayo. Na tunafanya kazi kubwa tu. Sema watu kama nilivyokuambia wengi, hata wasanii sasa hivi utaona wamejiwekeza studios nyumbani kwao. Unaona, so wanachofanya wao
Simu zinaita.
Wakinihitaji mimi wananichukua, bwana njoo tutengeneze. Wakimhitaji labda producer mwingine wanaenda kule kule wanaenda namaliza nyumbani. Vimekuwa hivyo. So kama zamani msanii anakuja studio aghalab sana, unaona? Ni inatokea, lakini ndio hivyo.
Mnamaliza kwa staili hiyo.
Hivyo.
Akili Records na studio nyingine kitu gani zinatofautiana nini?
Well, studio ni studio kama hivi wanavyorekodi wote wanarekodi the same.
Au unasema touch za Akili Records za Akili the Brain na touches za producers wengine zinatofautiana nini?
Unajua mimi ni mtu wa sound siku zote. Yaani studio nyingi nadhani ma producers wengi wananifahamu kutokana na sounds. Mimi na sound nyingi sana. Sound imetoka leo, kesho mimi ninayo. Unaona, so wengi hawajiwekezi kwenye sound, ndio maana utaona wakitengeneza mziki, miziki yao ina similarities, zinafanana. Kwa sababu wametumia plugins zile zile ambazo hata mimi nayo yule anayo, yani plugins zimeenea. So mimi mara nyingi nakimbia hizo. Natafuta kitu tofauti nafanya. Napenda uniqueness, yani napenda kitu tofauti. Yes.
Sawa sawa. Kuna mara kadhaa nasikia baadhi ya artist, mfano kuna siku Alikiba alikuwa anasema, na Rich Mavoko pia nimewahi kumsikia akisema kwamba swali lilikuwa kwamba why, yani inaonekana kama kuna big difference kati ya mziki wa Tanzania ukilinganisha na of course wa Nigeria. Watu tunapenda sana wa Tanzania kushindanishwa nao ama tushindane nao, especially sisi fans, si ndio? Lakini wanasema kunaonekana kama kuna big dip, wanatupiga gap especially katika miaka ya hivi karibuni. Na kikubwa ambacho hao wasanii wawili nimekwambia wamejibu, yani Alikiba na nani, wanasema bado kunahitajika nguvu kubwa kwenye sound, kwa sababu kama kuimba wasanii wana nani.
Yes.
Ni kivipi? Kwa sababu wewe producer nimeamua nikuulize.
Kuna vitu viwili mimi ninavyojua. Kwanza, wasanii kwa wasanii wawe na upendo.
Upendo.
Yani upendo. Kwa sababu kusapotiana yani. Mimi wasanii wengi hapa ambao wako wakubwa, kila mmoja anajiona wamejiwekea matimu yao. So ile inakuwa kwa upande wetu wa Tanzania inatushusha. Ukienda kuangalia kama nchi kama Nigeria, wasanii kule wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe, na utaona hata kwa kwenye show zao wanapeana support. Utaona msanii mkubwa huyu leo katoka, mwingine katoka, wako kwenye stage moja. Hapa mimi sijawahi kuona wasanii ambao tuseme labda kwenye waliokuwa kwenye class A wako pamoja. Kuna bifu nyingi sana zinaenda. So zile ni mbaya bro. Kwa sababu inaharibu nchi yetu. Watu wanatuangalia sasa hivi, muziki wa Tanzania umefika mbali. Na watu wanatuangalia sana. Sema ndo wakileta umoja. Yani umoja kwamba washirikiane, makolabo nini, upendo, huyu kaenda kwa huyu, kaenda huku, wamefanya kitu pamoja, unaona? Ina maana tutaweza kuwashinda hata wale wengine ambao wanaenda mbele. Wale wanakwenda kwa sababu tukichukua wasanii tu hapo tunavyosema Nigeria labda, au tukichukua sasa South Africa ambayo inatamba kwa mapianos, sawa? Wasanii wa kule wanapendana, wanafanya kazi pamoja. Leo huyu umetoa ngoma, huyu katoa labda imehit na mwenzake, da hapo wanafanya kitu, wanaweka jina la nani, nchi yao. So kwa nini tusifanye sisi iwe kama Taifa Stars tunavyosema leo, Yanga, Simba, au sio, zinavyofanya. Alafu tena imekuja timu ya taifa, mchezaji katoka Azam, katoka Yanga, katoka Simba, wote wamejumuika, wamekuwa timu hii wanatangaza nini?
moja,
Taifa.
Ambako kwenye mziki unaona hamna.
Mziki bro, mimi sijaona, na hata kama ipo sijui kama kuna ule upendo kiasi. Hapa tumekaa tu, mimi mkali. Mimi mkali. Yule akitoa anataka mziki yule yeye apande juu. Yule kanika panda mimi nimshushe.
So hizo vitu ndo vinatushusha sana, bro. Na upande wa sound pia, kama wanavyosema, kama alivyosema Rich Mavoko na Alikiba, kutokana na sound, ma producers wengi hapa wapo, engineers tuseme, labda kuna wachache sana wanaelewa, unaona, lakini umuhimu wa kununua sounds.
Ah, kumbe sound zinanunuliwa.
Yes, ambayo ni plugins nyingi mi nanunua, bro. Unaona, so mara nyingi utaona wengi wanapendelea, bana, unaye mwanangu kitu fulani, ah, nipe, amechukua. So ndio maana nakwambia kuna similarities nyingi za sounds. Utaona huyu kapiga ngoma fulani, tempo ile ile, ukiangalia chords, ukiangalia tone iliyotumika zinafanana. Wenzetu wananunua sound, ndio maana zipo online sound unanunua, bro. Nadhani mfano mmoja tu ningepata kusema labda kwa nyimbo yangu hii ya Mataa. Nadhani inavyoanza unaona kuna kitu tofauti kinakuja, huwezi kujua kama hii ni piano. Kuna masound yanapigwa, unaona? Then katikati tumeleta transition tofauti. Kuna tones vile vile, hata kama matumba yametumika, lakini sio ya kawaida ambayo ya kudownload zile, ya Kununua.
ambayo ya kununua na yenyewe.
So hizo mi napenda kuwashauri hata ma producers wenzangu wawekeze kwenye sound. Ukiwekeza kwenye sound, everything, mambo yanabadilika sana, bro. Leo tunatumia mics hizi, kuna za kawaida, kuna brand. Kwa nini wanaita brand kitu? Kwa sababu ni chenyewe. Kwa nini usichukue kile ambacho ukafanya kitu kizuri, bro?
Kwa nini usichukue yoyote?
Yes. So sound zetu zinakuwa, kwa mfano leo umetoa nyimbo, ikienda labda imefanya mixing mastering, ikaa baada ya miaka miwili mitatu, huitamani pengine hata kuisikia pengine ile kazi yake ilivyotoka kutoka na zile sounds zilizotumika. Unaona? Mimi nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe napenda muziki na napenda hiyo kitu, ni hobby yangu vile vile, ni passion yangu kufanya. So mi nanunua sounds. Mi nanunua. Na mtu akihitaji, nachofanya bro, huwa simpi bure. Honestly.
Unamuuzia.
Yaani namwambia bana, sikiliza, mimi nimenunua kwa mfano dola 200 au 300. Mimi naambia bana, sikiliza, tugawane, toa 150 na 150 mimi. Wewe unaitaka sound, nipe 150, chukua. Lakini sasa sio isiwe tena ndo nguo ya wote, wewe umetoka na uenda kumuuzia mwenzako, zinaanza kutambaa sound. Ndio maana sound zitakuwa zinafanana. Kishachukua wewe, mimi nishachukua, tuko wawili tu, unapata sound tofauti.
Okay. Na ukishanunua kama hivyo unatakiwa ukae baada ya muda gani ununue tena?
Bro, sound kila siku zina, wazungu hao bwana wanatoa kila siku, bro.
Acha.
Yani Yes, kama hizi sound zinaobadilika ni plugins, bro.
kama simu zinavyotoka.
Kila mara yani ukiingia net utaona tu zinatoka nyingi sana, bro. Sema usipokuwa mfuatiliaji utakaa na sound za zamani siku zote. Wewe unajiona mkali kwa sababu unafanya, lakini kwa sababu nyimbo zako zimehit. It's not about hit. Sikiliza sound. Nyimbo yote unaweza kutengeneza ikawa melody ikawa nzuri, nyimbo ikawa hit. Lakini vile vile sound matters a lot. Sound, yani hizi plugins.
Kwa msikilizaji wa kawaida akueleweje yani? Unapomwambia sound,
Yani, sound yani naongelea
sound ni inavyosikika au inavyopigwa?
Inavyosikika, yani sound inavyosikika, yani kuna melodies utaona kinanda kimepigwa. Okay, tuseme mfano kuna brass imepigwa. Brass ni kuna sound wanaopiga watu live zile.
Tarumbeta ile.
Ehe. So zipo nyingi. Lakini kuna zingine za kununua, bro, zinakuwa kama actual, yani kama yani mtu amepiga, yani ukishika touch unaona kabisa hii ni kama live.
Msikiko tu.
Okay. Mtu akasema akapiga live, kumbe wapi? Utaona gitaa zingine strumming zinapigwa zile. Watu wanachukua, watu wenye magitaa wanakuja wanapiga strumming, lakini mimi nazo software hapa za strumming, utachanganyikiwa, bro.
Ni noma.
Kuna nyimbo nyingine utaona bwana jamaa kaja labda kapiga strumming zile zinapiga vamping zile, labda mtu kapiga, hamna. Zote mimi nakamata keys hapa naondoka nazo. So yani siwezi kuelaborate sana labda sound kwa sababu wengi hawafahamu, labda wasikilizaji, lakini wengi ambao wanafanya muziki wataelewa maana yake ndo nini. Yes, hasa kwenye ma plugins za easy music. Yeah.
Ni ngoma gani ukiachana na Mataa ambayo ukiisikiliza unasema hii sound nzuri?
Yani upande wangu mie au zangu mie ama
za wengine?
Nyimbo ziko nyingi, ziko nyingi, sema ndo nasema kuna repetitions.
Ambao kuna sound yani unasema hii ambayo imetoka karibuni.
Well.
Mi nampenda Lizer kwa sababu yule pia anawekeza kwenye sounds. Nampenda Moko, anawekeza kwenye sound kwa sababu vile vile wamepitia kwangu, vile wamekuja kwangu na vile vile wamepata ile nini hekma fulani kuchukua sounds. Naambia bwana, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Leo wanapata majina na wanakuwa na sound tofauti. Bro, yani mimi nashauri watu wengi sana wanunue. Naona sio kudownload haya masound, utaona wamedownload masample kibao. Ukienda kukikia huyu na huyu zinafanana.
Muziki unakuwa copy.
So mi kwa nyimbo nyingi ambazo wanasikia sasa hivi wanazofanya kama Aba anafanya Lizer, anafanya Moko, naona kabisa kuna sound fulani wanatumia which mi napenda pia. Kuna vitu wanatumia kimambo. Yeah. So naona na proud kwamba wanafuata zile rules ambazo mi napenda. Naona tofauti na wako wengine wanaganda kule kule. So
Kumbe mtu ukiona ameganda amestaki ni kwamba ni sound ndio ime
Yani sound bro, sound matters a lot. Mimi mpaka leo music nafanya na ngoma tuchukulie Mataa, lakini kuna nyimbo nyingi bro. Ukisikiliza utaona test ziko tofauti, kuna vitu tofauti. Tone zile tone zinazopigwa mule tofauti. Mi napenda kitu tofauti sana bro katika production zangu.
Sawa sawa. Kwenye hapa Akili Records wamepita producers wangapi?
Kama unajua kuna kufundisha na kuna kutembeleana, au sio? Lakini kuna kutembeleana pia na kuna kujifunza.
Kwenye kutembeleana hapo.
Kuna kujifunza.
Si kama hapa tunavyozungumza kuna vitu hapa mimi na learn nachukua hapa madini.
Exactly, yeah. So kuna kutembeleana na kuna kujifunza hapo hapo. Mtu anaweza kuja akakuuliza swali tu, lakini hujamfundisha, labda ukakaa kwenye kompyuta akamwambia fanya hiki fanya hiki, hapana. Unaambia bwana, hebu nenda fanya kitu fulani, labda unafanya vipi, nenda kitu fulani. Yani katika production nikiongea vitu vingine watu wataelewa, lakini hao producers wanaelewa. Kwa mfano nikiongea chochote kwenye hizo kazi, labda tumia sound fulani, unaona unatumia hii sound unaipataje, yani na hapa njia zaidi na hapa njia. So wale wanafuata, pengine wananunua wengine kwangu wanakuja kuchukua sounds, pengine wengine wananunua online moja kwa moja. Yes. Yeah, hivyo.
Sawa sawa.
Ma producers ni wengi, wamepita ni wengi sana, na wengi wamechukua ushauri mwingi sana. Na mimi natoa ushauri free, yani kuambia bwana fanyeni kitu fulani, kwa sababu bro wakiendelea si baadaye ndo vijana baadaye hao ndo watafanya kazi bro. Sisi tutavyokwenda age miaka huko tena pengine tutaacha au si hivyo.
Sawa sawa. Na kabla tujatoka kwenye masuala ya production, nani alikufundisha kufanya production?
Well, production bwana, kusema la ukweli, mimi nilikuwa na interest toka zamani. Nilikuwa na dream yangu huwa na iko siku kama nimekuambia, mimi anza kutengeneza beat toka 96. 96, 97, 98.
Sio mchezo.
Nilikuwa mwisho nilikuwa natengeneza kina Casti, kama unamkumbuka, Soggy Doggy, walikuwa nakuja kutengeneza kwangu. Tena natengeneza dukani. Nafanya kazi kuna duka ndani, ikifika saa 6 pale tunafunga duka, wanakuja wanaingia ndani. Na miaka hiyo ilikuwa hamna CD wala nini. Tuna rekodi kwenye Chrome cassettes kama ushawahi kujua. Nilikuwa na deck yangu na mpaka leo ipo hapa. Yeah.
96 ulioanza nayo?
Eh, ipo eh.
Iko wapi hapa?
Ipo hapa.
Utatuonyesha.
So imekaa.
Acha.
Yeah. Na mpaka leo nafanya kazi.
Chuma ndo hiki hapa hiki.
Yeah, hii hapa hii. Mpaka leo nafanya na mpaka leo kuna chrome cassette ipo moja humo. Imekaa kama kumbusho la kuanzia yani. Tulipoanza. So mimi nilikuwa natengeneza beats nyingine, naweka drum machine, natengeneza alafu na record humu, alafu nawapa cassette. Wao wanatoka miaka hiyo ilikuwa wanaenda Don Bosco kurekodi.
Studio, yeah.
Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa nani? Marlon Minja.
Marlon Linje.
Yes. So wanachukua beat wanaenda kurekodi kule. Lakini mimi nilikuwa natengeneza dukani tu, nikifunga saa 6 ikifika saa 7 wakati wa kula ile mimi sifanyi kazi yote, naingiza njoni wasanii naingiza pale nafanya hiyo.
Na uliipataje hiyo?
Hii?
Eh, hiyo machine.
Sasa hii mzee sikumbuke, lakini nadhani nilizawadiwa tu miaka ya nyuma sana.
Na nani?
Na wazee ambao wanapenda music pia. Walikuwa wazee wengine ambao sasa hivi wako mbele ya haki, ambao walikuwa wanatusupport vile vile katika hiyo. Nikienda bwana, napenda mzee, napenda hii bwana. Ah, okay.
Chukua hii basi hivyo. So hivyo.
Kwa hiyo haukupata shida kwenye kutaka ku step in kwenye game?
Well, kila kitu ni struggling, bro.
Anazungumzia kwenye support, yani ile
Support hapana, yani bro, kusema ukweli mpaka leo nimekuja kama production ni mwenyewe zaidi. Nilikuwa mimi kwa sababu napiga live band, sio mimi toka mwaka 95 nimeanza kupiga live band. 1995.
Unapiga nani?
Napiga keyboard, naimba. Na kwanza mziki nimeanza toka 86. 1986 nilikuwa naimba imba, then 95 rasmi ndo nikafungua bendi yangu na tulikuwa nafanya tours, tunaenda mikoani kuimba live band na nini, tuna entertain watu. So through that nilikuwa napata ile pesa, nilikuwa nawekeza kwenye nini, vifaa hivyo, ndo kaja mpaka 2003 ndo nikafungua rasmi studio yangu. Lakini nilikuwa na dream sana, na vile vile kuna studio nyingi nilikuwa nimeshaenda, na zaidi nilikuwa naenda kwa rafiki yangu Amit Mento. Naona miaka hiyo 2003 ananiita, ananiambia, "Bwana, njoo, kuna sehemu ya kupiga vinanda nini." So napanda basi, struggling, bro. Napanda basi.
Mwindi toleo la mwisho yani.
Tunapanda basi mpaka sehemu ya Mikocheni huko Namanga.
Namanga.
Yes, tunaenda pale, kulikuwa na, nakumbuka ilikuwa studio ya Amit ambayo ilikuwa inaitwa Power Records, afu jirani yake ilikuwa Backyard. So miaka hiyo wananiita nani yule nani Amit, naenda napiga vinanda. Wasanii wengi nimepiga nyimbo, lakini sijui alikuwa msanii gani.
Ah, wewe unazikuta na
Mi nakuta kwa sababu nikienda pale nikipata 2000 yangu pale poa. Unatoka hapo unapanda basi unaenda unachukua 2000 yako unarudi, unapanda basi unarudi home.
Nauli bei gani?
Nauli sijui ilikuwa ni kiasi gani, sikumbuki, sijui katika hiyo senti 20, sijui 30, 40, sort of. So ilikuwa ni hela nyingi. So ni struggling, so tunaenda napata 2000 yangu pale, narudi zangu. Saa ingine unapewa 5,000, unaona yes, leo umepata 5,000 yako, poa. Lakini kuna nyimbo nyingi za wasanii mimi nimegusagusa, sema nilikuwa sijui huyu ni msanii gani miaka ya nyuma ilivyoanza.
Ndo game ilikuwa inaanza.
Mimi nilikuwa napewa, tunaenda bana, hii hapa beat, hebu pige dwen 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 hivi, au sio? Mi kazi yangu charaza, nikiondoka mi nafikiria 5,000 yangu nipate saa ngapi.
Okay. Noma sana.
So hivyo, so kuna ngoma nyingi nimepiga, lakini mwenyewe mwenyewe si pia sijui.
Usijui, okay.
Lakini baadhi nilikuwa nazitambua miaka hiyo, pia nishazisahau, lakini ziko nyingi sana nimepiga kwa Amit. Wakati huo Amit Mento alifanya ngoma nyingi sana za wasanii. So wasanii wengine pale nikaanza kuwajua pale pale, nikishuka ngazi namuona. So na mimi nikapata vibe na kwa nini nisiingie Bongo Flava?
Sawa sawa.
Miaka 2003 bro.
Noma.
So ndo hapo nikasema hapana, ngoja na mimi nije. Ndo nikamwambia Amit, na mimi nataka kuimba bwana. Akaniambia alafu utafanyaje production na nini? Mimi nikamwambia production hivi, wacha mimi niimbe pia. Mimi ni mwimbaji, mimi napiga
Kwa sababu production unaweza.
Ndo nikaanza na jamaa akanipa, akani encourage sana, akaniambia bwana hivi, na mimi nikavutiwa sana naye. So baadhi wakati alivyokuwa anaondoka UK tena, baadhi ya vitu vyake nilivinunua mimi.
Ah, okay, vya studio.
Vya studio. Kama mic, kulikuwa na compressor, kulikuwa na beat machine, naona ambayo ni drum machine ya kutengenezea.
Ilikuwa ishaingia digital, ilikuwa bado?
Bado, bado, bado. 2003 bro. Na digital ilikuwa tena kurekodi ilikuwepo obviously ilishaingia. Lakini kulikuwa na baadhi ya vitu hardware ambayo kama beat machine na nini tulikuwa tunatengenezea kwenye analog bado. Unaona, kwenye sampling tulikuwa nafanya sampling, kulikuwa sampling machine. Zote nilizichukua mimi. Naona kwake. So
hapo sasa ushapiga hela nyingi.
Sababu nilikuwa nafanya kazi pia show nafanya na okota okota huko kidogo kidogo najichanga hivyo. Kidogo kidogo bro.
Sawa sawa.
Sababu dream yangu ilikuwa ni kufanya hivyo.
Ah, sure.
Yes. Ewa.
Na Steve 2K mlikutana vipi?
Steve, marehemu Steve 2K bwana, rest on peace. Steve bwana, kulikuwa na studio moja inaitwa Marimba hapa Ilala, ilikuwa miaka hiyo. Wakina KP Enzizo wale walikuwa bendi gani wanaita? Mimi namkumbuka KP zaidi, lakini ilikuwa bendi inaitwa nini sijui, walikuwa na studio yao pale Ilala, ilikuwa inaitwa Marimba. Walitengeneza Ngoma ya Fiesta ambayo Clouds ilikuwa nafanya Fiesta miaka hiyo. So alikuja na nyimbo inaitwa Tupate Tujirushe, Tujirushe na Fiesta. Walikuja kunitafuta mimi wakanisikizisha ile ngoma. Mimi simjui Spider, simjui
Steve.
Steve 2K wala nani yani.
John Mjema.
John Mjema siwafahamu. So walivyoleta ile ngoma, mimi nikaisikiliza ngoma nikamwambia, bwana, mimi I can do much better on this. Mimi naweza kufanya kali kuliko hiyo iliyotengenezwa. So kama kuwa criticize Marimba, hapana, lakini kuna kitu nilikiona mimi naweza kufanya zaidi kwenye Ile ngoma.
ile ngoma.
So kilichotokea, wao wakaniambia bana, sisi tufanye. Mimi kama sitaki hela yenu, mimi nataka nifanye kwa upendo tu. Kwa sababu mimi studio yangu vile vile ilikuwa haijulikani. So wakati huo unavyoanza na unataka kwenda mbele, unajua natakiwa lose something to get something.
Sure.
Au sio? Nikasema, ah, whatever. Ile kazi wacha mimi nifanye. Lakini nilikuwa na sure hii ngoma itakuwa nzuri. Na Mungu mkarimu, tukaifanya ile ngoma ya Fiesta. Unaona? Bwana, huwezi kuamini, katika Fiesta ilikuwa namba 1 ile nyimbo Clouds FM.
Ika blow up
kwenye Fiesta. Na Fiesta walifanyia, nakumbuka ilikuwa Wet and Wild. Miaka hiyo 2003. Walifanyia Wet and Wild. Spider na Steve, ile nyimbo ikahit sana. Tupate Tujirushe, Tujirushe na Fiesta. So ile nyimbo ilikamata namba 1 kwenye chart za Clouds FM. So through that studio yangu ikapata kujulikana through ile nyimbo. Na nikatengeneza na nikatengeneza. So huwezi kuamini bro, nilikuwa napata foleni ya watu. Yes.
Msururu.
Msururu kabisa. Na nilikuwa napiga kazi.
Sawa sawa.
Naona nilikuwa napiga kazi kweli kweli. Lakini kuna nyimbo nyingi sana nimetengeneza hazikuenda kokote, na mtu anarekodi anarekodi sijui afu nyimbo anaipeleka wapi. Labda kwa sababu ilikuwa sijui kwa sababu mambo ya promotion miaka hiyo sijui nini au vipi. Lakini nyimbo nyingi sana nilitengeneza. Zilienda wapi zingine hata sifahamu.
Sawa sawa.
Na lakini nyimbo ni nyingi sana.
Kwa hiyo hapo ndo mlipoanza sasa kufanya kazi na Steve 2K.
Ndo hapo tulipoanza na baada ya kuhit ile ngoma.
Ilikuwaje yani kwanza kabla haijahit, yani ilikuwaje mkafanya? I mean, kazi zenu au unazungumzia ngoma hii? Ngoma
Yani kama unavyosema vipi nimeonana na Steve 2K marehemu au sio? Ndo walikuja na hiyo project yao ya nyimbo hii ya Fiesta.
Na
Walikuja kunisikilizisha. Unaona kama walikuja kutembelea studio. Na wakanisikilizisha ile ngoma, ni kama nyimbo nzuri lakini mimi naweza kaifanya vizuri zaidi. Through my experience.
Yes, mkaja mkairelease ngoma ikatufu.
Yani mimi ikaja ikairudia ile ngoma aliyorekodi Marimba haikutolewa, niliyorekodi mimi ndio ikaenda hewani na ikafanya vizuri, ikaja namba 1 bro.
Sawa sawa.
Yeah, so through that ndo kama hivi tukapata kujuana na marehemu kasema bwana, sisi kuanzia sasa tutakuwa nafanya kazi Na wewe, so wakawa na mimi studio zaidi.
na wewe.
Yes.
Ndio zikaja kuzaliwa kina Regina. Ilikuwaje? Tukumbushe kidogo.
Regina, in fact unajua kama kuna msanii mmoja kama unamkumbuka anaitwa Sonel. Aliimba Posta Posta City Center miaka hiyo. Unakumbuka?
Tutaenda kupitia kwenye mafaili.
Pengine hamjui, lakini ile ngoma ilikuwa ni hit sana. Kuna producer mmoja alikuwa enzi hizo kwenye radio gani sikumbuka, alimleta, alikuwa anaitwa Sauce B.
Okay, Sauce B. Yeah.
Yeah, alimleta kwangu msanii. So tukatengeneza nyimbo. Na kulikuwa na msanii wangu pale Big German. Ikatoa nyimbo inaitwa Kimeo. Ili hit sana. So ikawa ni tena ngoma ya pili pia imehit. Kuna Suma Rido.
Suma Rider, yeah.
Yeah, nilimtengeneza nyimbo inaitwa Wanadata na Pozi Zao. Ilikuwa na hit sana. Yeye na alikuwa na nani na Atas 10. Naona nyimbo imeenda vizuri. Kuna wengi tu.
Na Suma Rider sana kama mitaa ya Ilala.
Yupo around Ilala lakini sifahamu wapi. Na kwa sababu hatujaonana siku nyingi. So nyimbo ilikuwa nafanya vizuri na kazi ilikuwa inaenda vizuri sana. Yeah, so pale ndo tulipoonana na Steve na tukaanza kufanya makazi mengi. Na tukaja idea, in fact mimi nilikuwa nimerekodi nyimbo zangu 2003. Nilifanya kwa Amit. Japokuwa nimeliproduce mwenyewe pale, lakini nilirekodi kwa Amit ambayo ziko kwenye album ya Regina.
Nyimbo inaitwa Bado Ni Wako na moja ingine ni Baridi. So ni rekodi nikazitoa, moja ina kama nini rap na nini. Nilijulikana, lakini still nikaja kuona kuna similarities tena naongea. Kama zimekuwa kama nyimbo zingine za kawaida watu wanarekodi wanafanana. So haikuwa that much ile kusema wow. Watu kwa nini wanasema wow? Kwa sababu kuna utofauti. Uniqueness inakuwa katika ile kitu.
Sawa sawa.
So baadaye ndo nikaja nikasema bana, nikaja kuchunguza kwamba watu wengi wanapenda music ya Kihindi, tuseme wabongo wengi wanafagilia muziki wa Kihindi.
Yeah, big time.
Big time. So mi nilichofanya, nikakaa na marehemu Steve 2K. Nikama mimi na idea fulani bro, hivi na hivi na hivi. Basi tuli discuss. Mimi baada hapo nikapata show, nikaenda Swaziland, South Africa. Kabla sija release hata Regina. Mimi nilikuwa nafanya shows vile na nilikuwa nasafiri, unaona. Nikaenda band. Tunaenda tunapiga maharusi huko nini, unaona. Basi so nikaja nilivyorudi nikapata idea fulani. Nilipata idea fulani nyingine ya nini hiyo music ya Kihindi. So nikasema kwa nini mimi kama muziki wa Kihindi unapendwa Tanzania, kwa nini nisitengeneze beat ya Kihindi na niimbe Kiswahili? Ndio ikaja idea ya Regina hapo. Na Regina ilirekodiwa toka 2003 Christmas December. Tukairelease mwezi wa 3 mwaka 2004.
Mwaka mmoja baadaye.
2000, yes, 2004.
Kwa nini ilichelewa?
Sio kuchelewa. Mimi nilikuwa naona tu kama sijui itapokelewa vipi. Wakati wasanii wangu wanatoa ngoma zinaenda vizuri tu kama nilivyokuambia, wana data ile hiyo Kimeo ilikuwa nafanya vizuri naona, so na ile ya Fiesta. So mimi nikasema wacha wapambane kwanza, mimi nitaangalia. So ile nyimbo ilikuwa imekaa tu. Lakini kwa siku nikasema hebu na mimi nijaribu, bwana wacha niende tu.
Ndio kitu.
Sababu nilitoa nyimbo mbili. Baada ya kutoa nyimbo mbili zile sikupata ile nini ile feedback kubwa sana. Baadaye nikaja ndo nika create hiyo ikakaa. Sasa siku tumekaa tukapiga ile beat na mimi nilikuwa natengenezea sio kwenye computer bro. Zile ile beat ya Regina haijatoka kutengenezwa kwenye computer hivi labda, no. No, mimi nilitengeneza kwenye keyboard na keyboard yenyewe mpaka leo ipo hapa. Hii hapa.
Bana. Hiyo ndio imetengeneza Regina.
Hii hapa.
Nakupenda Regina.
Ni Roland XP60 ambayo ndio nimetengenezea keyboard. So nili sequence umu beat nzima kuitengeneza na kuifanyia kazi, na beats zilitoka kutoka umu, nilitengenezea umu umu.
Bana.
Sababu Vocal nikafanya, lakini beat yote kutoka kusema, ndio maana nikakwambia zamani tulikuwa tunatumia analog, tunatumia kila kitu, vinanda kufanya sequencing kama unavyofanya sequence kwa sasa hivi.
Vocal ukafanyia studio kwako pia.
So tulikuwa nafanya kwenye keyboards.
Unatunza sana vifaa.
Vitu vingi ninavyo.
Sawa sawa.
So tulikuwa nafanya hivyo na ile ngoma hata Bongo Bangra. Bongo Bangra yote kwenye keyboard. Kuanzia nyimbo kuanzia Rania na kwenda mbele ndo tulihamia huko zaidi. Lakini beat zote nilikuwa natengeneza kwenye keyboard. Hata wasanii waliopita wengi niliwatengeneza kwenye keyboard.
Hivi Diamond alivyorudia ile Nakupenda Regina katika ile ngoma aliconsult?
Well, Diamond management yao ilinicheki. Bwana tunataka kufanya kitu.
Mlifanya biashara?
No, yani tuliongea. Lakini unajua tena kitu kikiwa hivyo mimi nakaa na timu yangu na discuss bana vipi bwana kitu wamesema hivyo.
Kina Sati yao.
Eh?
Kina Sati wakaruhusu.
So wakati huo tunafanya ile kuongea bana hivi na hivi na meneja wangu na vijana wangu wengine. Sasa kila mmoja anasema lake, hapa ni pesa, hapa ni pesa, hapa ni pesa. So mi ka final decision ni mimi, au sio? Mi kaona tu mambo mengi yalipita pita chini kwa chini na kushika masikio nini, lakini all in all mi kaona kwa nini huyu ni kijana wetu wa Tanzania na vile vile anapeperusha nchi yetu, vile vile bendera ya nchi yetu, why not? So mimi wakati nilivyotoka nilitafutwa na media nyingi sana. Lakini sikuongea na media yoyote. Nadhani mnajua hilo. Sikuongea kwa sababu gani? Ningeleta tena problems nyingi, na mimi sio mtu wa Matatizo tatizo, mara imekuwa hiki, sijui imekuwa nini, mara umetoa kwenye matangazo, sijui imekuwa. So mi nilikuwa na sipendi ile kitu itokee. So mi nikaacha tu na nikamwambia bwana, mimi sitaki kufanya interview yoyote, au sio? Iko siku mi nitakuja kuongea.
Kuizungumzia.
So rasmi mi nikasema tu, then moyoni nikaacha tu, nikai bless, mwacha afanye tu kwa roho safi hivyo. Sikuwa na labda kusema bwana nipeni hela au nothing. Waliniongesha kitu fulani, lakini mi nikaona then binadamu sisi bro, tunaweza kuwekeana grudges, tukawekeana chuki. Hela ipo leo, kesho hamna bro. Sawa, unaweza ukapata leo, labda umemfanyia kesi au umefanya chochote, kesho kutwa mnawekeana chuki, wakati tuko Tanzania wote na bado tunaendelea kupeperusha bendera ya nchi yetu. So nikasema he's doing well, let him do it, no problem. Nika bless tu kwa roho safi bro, hivyo eh.
Wewe maokoto upendi? Maokoto wewe upendi?
Sio maokoto upendi, sipendi ugomvi, sipendi malumbano.
Kwa nini ulikuwa unahisi ingeishia kwenye ugomvi na malumbano?
Bro, ingekuwa kitu kama hicho kwa sababu Hapana, haijai kutokea, lakini nimehisi kwamba kijana pia anapambana, au sio?
Ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Na I'm proud of him, anafanya vizuri. So all in all, mimi no comment zaidi kusema mwache afanye tu bro, hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na Steve 2K yeye aliacha labda mtoto au alikuwa tu yeye mwenyewe?
Well, mimi nilivyojuana naye nilikuwa namjua tu kama yeye. Hakunipa background yake, labda alikuwa na labda mwanamke kazaa naye au vipi. Zaidi nilikuwa nimejua tu familia, upande wa familia yake, upande wa babake, sijui mamake, walikuwa wanakaa sehemu za huko Ubungo. Yeah, miaka ya nyuma. Then hata yeye pia alizikwa kule kule sehemu za Ubungo. So hivyo basi, lakini ile background najua alitokea Tanga, lakini ndani sifahamu, labda ana mtoto alikuwa naye mpaka sasa hivi sifahamu lote. Yes.
Na kwa jinsi ambavyo kwa sababu kazi kubwa ile, si ndio? Na yeye alitangulia mbele za haki. Unadhani jinsi ambavyo game ina muenzi ama haimuenzi, unahisi ni sawa jinsi ambavyo ilivyo?
Well, mi naona wakipiga Regina, yani inakuwa na Regina mpaka leo inapigwa miaka 20 sana, mpaka kesho anaipiga. So mi naona tu upendo upo.
Upendo upo.
Upendo upo na sio kama tatizo lolote bro. Mpaka leo inapigwa Regina. Na ukienda kwenye station zote lazima ipigwe.
Ipigwe.
Na kwenye madisco lazima ikija sehemu ya labda bangra na nini kizipi, lazima kitu ipigwe.
Ipigwe. Yeah.
So ule ni upendo bro.
Na hizi labda kuwepa ile siku maalum ya kumkumbuka na nini, si unajua legends na
sisi upande wetu tunakuwa tunakusanyika, labda mimi Spider, kwa sababu John Mjema pia hayupo, yuko mbele haki. So sisi tunachofanya tunaenda kutoa sadaka, labda siku ambayo ya siku yake tunaenda kuzuru kaburi lake. Yes, pale Ubungo. Yani mimi mwenyewe nakuwa, kwa sababu siku hadi siku unajua hajaweka alama yote, inakuwa ni difficult kukumbuka siku zote. So mara nyingi namtoa Spider kutoka Zanzibar, naambia bro njoo. So yeye pia anafanya kazi kwenye radio station, media. So anakuja nafanya kitu hiyo kwenda kuzuru. Yeah. Na Big German wote tunakuwa kama team tunaenda kule. Na wengine wengine tunajikusanya. Na vijana wa sasa bwana, ndio bwana ilikuwa timu yetu, twendeni hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Na kipindi kile nataka utukumbushe kidogo, kipindi kile zile taarifa za wale wao kuchomana visu na kufa zilikufikia ukiwa katika mazingira gani?
Well, mimi nilikuwa nimelala. Mimi nilikuwa hata sijui kinachoendelea huko. Kwa sababu tulikuwa na show, nakumbuka kulikuwa na show, tulikuwa na show mbili siku ile. Moja ilikuwepo Golden Tulip. Tulikuwa nachangia mambo ya watu wana suffer na nini.
Ilikuwa bendi au
Yes, band. Ya kisukari. Tulikuwa ni fundraise tulifanya pale Golden Tulip. Then usiku ikawa show ingine ikawa kule Equator. Sijui unapafahamu iwapi huko karibu na Saba Saba kule.
Equator. Wakati wa Equator inafanya show nyingi sana miaka hiyo, ndo holi zilizokuwa zinafahamika. Tulienda kule tukafanya maliza show, tukaenda zetu wapi huko Equator, tukamaliza show, tukarudi usiku, tukaachana vizuri tu.
Wewe na Steve, mlienda wote wewe na Steve?
Yes.
Okay.
Tulienda wote na kurudi, tukarudi wote. Na yeye kanambia bana, mimi nikamwambia bana, mimi lazima nirudi nyumbani. Mimi na mke bwana, lazima ni ripoti. Mimi mambo ya club club nilikuwa siawezi. Na nilikuwa naenda lakini vile vile naibia ile siku moja moja ikiwa weekend. So siku tumetoka show, yeye kasema mimi naenda zangu Billicanas. Ndio wakaenda Billicanas, nikawashusha, wakaniambia sisi tushushe, tutachukua taxi.
Yeye na nani?
Alikuwa kuna mwanamke huyu Joan. Mwanamuziki pia na ni mwimbaji.
Joan, eh.
Joan.
Ndio alikuwa ndo demu wake.
Well, sijui mambo ya relation zao ilikuwa vipi.
Atuambie ukweli.
Ah, sifahamu, lakini John pia alikuwepo kwetu kwenye Akili Records, alikuwa na record kwangu na tulikuwa nafanya naye kazi. So nikamshusha yeye na John wakaenda zao club. Mimi karudi nyumbani kulala. Basi nilivyolala asubuhi nakuja kugongewa tu basi saa 12:30 asubuhi.
Bwana, msanii wako.
Hii imetokea hivi, Hii imetokea hivi bwana na hivi. So mimi nilikuwa like shock. Nilikuwa sijui chochote na kwa nini imetokea. Kimetokea nini mpaka wamegombana au wamefanya nini mpaka leo sijui. Yaani mpaka leo bro niko kwenye dilemma, niko na question mark, sifahamu.
Wanasema kwamba kisa kilikuwa ni mapenzi, kwamba alikuwa yeye anamtuhumu Casto kwamba kama vile anamtokea demu wake na nini.
Mi siwezi kusema lolote kwa sababu sifahamu.
Kweli?
Kabisa. Sijui bro. Na hata kama Casto alivyotoka baada ya kuhukumiwa tuliongea once hivi. Akasema atakuja kuniona lakini hakutokea.
Alikupigia simu?
Alinipigia simu kutoka kwa Big German. Lakini hatukuonana. Then second time vile vile alivyokuwa Songea akanipigia hapa miaka karibu miwili iliyopita au moja na nusu. Alinipigia simu kwa niambia mimi natakuja, nikamwambia karibu. Au sio? Mambo yamepita yamepita bro. Tusiwekeana labda kitu kama sijui. Ningempata Casto. Yani ningepata kumuuliza ndio ningejua story haswa ilikuwa ni nini. Lakini mpaka leo sijui kimetokea nini. Yani mpaka leo sifahamu brother.
Mahakamani kule wanaposema kwamba alisema kwamba ulikuwa ni issue ya wivu wa mapenzi, umeona, na kwamba Steve alikuwa na demu wake, nadhani ndio Joan. Alafu
I don't think so. I don't think so. Itakuwa ni issue labda kama mapenzi au pengine sifahamu zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa siingilii zaidi, mimi nilikuwa naenda kikazi zaidi bro.
Tupe za chini chini.
Si mpaka nijue. Kama ningekuwa najua kwa nini singeshatangaza siku nyingi, ningesema kabisa. Lakini interviews nyingi sana nimefanya mpaka leo. Na mpaka leo sijui.
Miaka imepita, yani mimi nadhani hizo hamna haja tena kuasiri hiyo tu ili watu wengine wajifunze.
Sio kuasiri. Sifahamu siri yenyewe ilikuwa ni nini.
Inaonekana basi wewe yani ukiamua kudili na mambo yako na mengine unayazima.
Hapana, Niliuliza nikafuatilia, lakini nilikuwa sipati chanzo, kila mmoja anaongea kivyake, lakini ilikuwa actual sijui sababu wale jamaa kugombana na mpaka hii jambo limetokea. Ilikuwa sifahamu mpaka leo hii sijui bro.
Lakini kwa jinsi ambavyo kwa unamfahamu Steve alikuwa ni mtu aina gani?
Steve bro, Steve marehemu bwana, yani yule jamaa alikuwa ni joka, yani mchekeshaji tuseme.
mtu ambaye ana mapenzi sana.
Yani alikuwa ni comedy fulani moja, comedian fulani hatari sana. Yeah, na tulikuwa nafurahi sana akiwepo studio, na mambo mengine nimejifunza mengi kutoka kwake. Kukaa na watu kuchekeshana nini, kuwa hivyo kama na mimi kuwa comedian wewe kucheka cheka nini, kuchekesha chekesha, nimejifunza sana kwake. So alikuwa ni mtu peace sana, mtu cool yani. Sidhani kama hiyo ugomvi ulisababisha vipi. Mimi najua tu alikuwa anasumbuliwa na pumu. Naona iko siku tulikuwa nafanya show Diamond Jubilee, alizidiwa tukamkimbiza hospitali. Kuna zile sindano za mishipa zile. Wakampiga, baadaye anatulia. Hizo, lakini otherwise huo ugomvi wao ulikuwa ni nini? Kwa sababu wote tulikuwa tuko pamoja.
Washikaji, yeah.
Wote pamoja bro, it's a team, yani tumekaa kama family.
Imetokea nini? Shetani gani mbaya kapita hapa watu, yani mpaka leo nakaa najiuliza, ndio maana napotezea saa ingine, sitaki, kwa sababu nikikaa najiumiza mimi mwenyewe. So nimeamua tu kukaa kimya na mpaka leo, lakini nikimpata Castro labda nimuulizie, bwana, chanzo kilikuwa nini, yeye ndo labda, kwa sababu yeye ndo mhusika alikuwepo, anaweza kunieleza. Lakini mpaka leo bro, mimi sifahamu, sababu watu wanaongea kila moja lake, lakini exact mimi sijapata picha mpaka halisi mpaka leo sijui.
Na Castro alikuwa mtu aina gani?
Castro alikuwa ni mtu pole, mpole sana. Yeye akija studio anafanya kazi zake na alikuwa tunapatana vizuri tu. Yeye akija studio akishafanya kazi yeye tu kidogo, akitoka muda anaenda anapiga fegi yake nje pale, anakaa kwenye kibaraza, akimaliza anarudi. Alikuwa sio mwongeaji pia, sio mwongeaji vile, lakini sometime unajua akikaa tunafanya jokes anaongea naye, lakini ilikuwa sio mtu ambayo labda fujo nini, hapana.
Sio mtu mpole.
Yani alikuwa ni wote walikuwa ni cool. Sasa kilichofanya hilo jambo kutokea hii labda tena Shetani kaingilia hapo mle ndo mambo yakatoka, lakini otherwise wote walikuwa ni vizuri.
Shetani huyo sasa.
Imetokea ni mpaka leo bro, nakwambia sijui, yani sijui kweli. Ndio maana akasema iko siku alivyonipigia Castro simu akaniambia mimi nitakuja, nikasema ah, siku akija mimi nitamuuliza. Lakini mpaka leo sijui chanzo kilitokea ni nini. Labda nyinyi mumtafute mumuulize zaidi. So, atakweli, lakini mimi mpaka sasa bro sifahamu.
Haujui kitu.
Sijui.
Mataa ime make sana, ina make sana headline. Umeona ukiangalia kwenye charts mbalimbali, lakini ukipita mtaani, ukipita club, unaona ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Na naweza nikasema imechukua muda mrefu sana hadi kupata ngoma ambayo imeenda hivi. Ni kwa nini?
The uniqueness tuseme. Mimi napenda sana style yangu ya Bhangra. Sawa. Yaani kupaka mataa kuja vile na kuchukua kama unavyosema kwenye headlines na nini, inafahamika kote. Sio hapa tu, duniani kote bro, imesambaa ile ngoma. Na watu wana accept, wanaifanyia challenges. Na tunaziona. So kwa upande wa mataa mimi niliona kwa sababu tulikuwa naangalia, mimi hapa katikati miaka ya nyuma nilikuwa na release nyimbo, lakini zilikuwa nyimbo ambazo zilikuwa ni slow love story sana. Nadhani mliziona, za mapenzi sana, sio za kucheza. Mimi nilikuwa napata watu wanakuja inbox wananiambia kwamba bro, kwani usirudi na style yako ya Bhangra? Kwa sababu mpaka Regina mpaka leo inapigwa, ina maana still people they need you on that touch, Ile sound.
Hiyo touch ile, hiyo sound ile.
So mimi nikakaa na nilikuwa nafikiria sana, nikasema ah, sasa hivi kila mmoja ukimwangalia mapiano, kila mmoja ukimwangalia piano, piano, mapiano, wote wanakimbilia kwa mapiano. So mimi nikasema nirudishe vipi Bhangra yangu tena? So tukapata idea kwenye piano. Hawa vijana akaanza Papati na kuna producer mwingine akaanza nikamwambia nyinyi fanyeni, hebu piano moja anzeni na skeleton nisikie mimi nafanya nini. Then mimi naweza nika switch vipi nitaangalia. From there ndo tukaanza, ndo pale ikaanza kuundwa sasa. Na baada ya kumaliza na mimi nikasema bwana, hebu nitie Bhangra. So kila mmoja alikuwa against, bumu Bhangra itaenda vipi? Kwenye piano itaendaje? Nikamwambia bwana, ni mimi ndo naitengeneza au sio? Mimi ndo nitaimaliza. So mimi na sikio la kusikia. Nikasema bwana, hii kwa sababu ni kick moja moja inakwenda kama house labda. Piano is a sort of house music. La, sema ina makorokoro mengi, magoma mengi, ma log drum yale yanapigwa, ndo imebadilisha ile kuwa ndo imeitwa mapiano. Like ma DJs wanaofanya scratching na nini. Unaona? So ilivyoenda vile ikaanza kutengenezwa vile, then mi nikasema mi naweza nika switch. Baada ya kusikia nikasema naweza nika switch kwenye Bhangra. So kila mmoja alikuwa against, ah bwana, hii bwana tuiache kama hivi vya mapiano mapiano. Nikamwambia ah, wacha tufanye.
Sawa sawa.
Then nilikuwa na kama nilivyosema, wabongo wengi wanapenda Kihindi. So mimi nikasema miaka nyuma nilitengeneza nyimbo Regina na hiyo Bongo Bhangra zote niliimba Kiswahili. Unaona?
Na nilitengeneza beat ya Kihindi. So let's make, tuchukue hii trending beat ambayo inayotambaa sasa hivi watu wanayopenda ya mapiano. Mi nipite nayo upande wangu, nitaingiza Bhangra na nitaimba Kihindi. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kufanya ile nyimbo imeenda viral sana, imekuwa kama international song, bro.
Yeah, sure.
Yeah, kwa sababu lugha pia matters a lot, kwa sababu watu nimewapa flavor watu sehemu nyingi wanapenda Kihindi wamekamata, kwenye Kiswahili wamekamata, kuna Kiingereza sehemu Kuna sehemu ameimba Papati sehemu yake kachanganya Kiingereza, so wamepata flavor tofauti tofauti ndani.
Kuna Kiswahili humo, Kuna piano.
Ndio maana ile nyimbo imekuja kupendwa zaidi kutokana na utofauti uliofanyika, hata sound zikianza pale una sound tofauti na katikati ile transition iliyofanya kuswitch kwenye piano kwenda Bhangra, so ile imewarusha watu sana, wamependa sana.
Kwa hiyo Sawa sawa.
Naona ruka sana mpaka leo ninapata message kutoka Dubai, wanaonesha kule disco watu kwenye clubs wanacheza.
Okay. Sio mchezo.
Yes, yes.
Ilikuwaje hiyo mpaka mkaja kuselect mkafika hapa kwenye piano?
Nadhani naweza nikasema tu ilikuwa idea ya mzee, of course alitaka kufanya creation mpya kwenye mapiano, so mimi nika na producer wa mwanafunzi wa mzee basically Estino. Tulikaa pamoja mimi naye kwanza tukaunda beat ya mapiano, tukataka tufanye style ambayo tofauti, so tukatumia sound tofauti pale. Baadaye tukamsikilizisha mzee, akasema hii nzuri, lakini bado kuna kitu, kuna miss. So mi na mwenzangu, artist mwenzangu Luna Miguel, tukaweka verse zetu pale. Mzee akaja akasema mimi naweza nikaswitch mu Bhangra sasa. So nikasema sisi tukakaa pembeni, nikasema hii Bhangra itaingia kweli humo? Kwa najiuliza tu huku mimi na mwenzangu. Akasema nyinyi ondokeni, ninyi mtaita siku ikiwa tayari, full beat is complete, nyinyi ingizeni verse zenu afu ondokeni. So sisi tukaingiza verse zetu tukaondoka. After 2-3 days mzee anatupigia simu. Mimi nilikopo sehemu fulani na Luna Miguel nadhani alikuwa nyumbani na Estino pia alikuwa nyumbani kwake. So tukapigiwa simu wote, bana njoeni studio. Tukaja huku studio, kitu tukasikiliza, tukawa shocked, tukarudi nyuma. Kwanza akasema ndo hapo nikapata feeling this is something new.
Okay.
So basically pale pale mimi nikaja na idea na nikaja na jina la style hiyo, Indo Piano.
Akaja na idea.
Ndo pale tukasema hii ndo style yetu sisi ambayo tulianzia Indo Piano tumeanzisha.
Indo piano. Okay.
So yeah.
Sawa sawa. Na wewe pia unapiga nani?
Najifunza bado.
Bado unajifunza?
Yes, najifunza bado.
Okay.
Yeah, sometimes nakuwa mvivu, of course mzee analalamikiaga sana. So but yeah, najifunza, najua basic touches. Mi mostly napenda kusikiliza. Mi ni producer wa masikio. No matter sometimes yake anafanya mixing, anapenda sana afanye mixing na mimi.
Okay.
Cause kuna some things yeye anakosa kusikiliza, mi nasikia. So yeah, ni hivyo tunafanya kazi hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini hakuna chombo ambacho unapiga.
Hapana.
Kwa wewe ni singer tu.
Yeah, I'm a singer tu na composer basically, naweza kusema na compose music hapa.
Okay, yeah.
In fact, katika hii Mataa verse yangu naimba Kihindi, kaandika yeye.
Yes.
Ah,
Yeah.
kuna time. Na melodies nini kapita nayo?
Melody nimetengeneza mimi, lakini maandishi kaandika yeye katika sehemu yangu ile nilipoimba Kihindi.
Yeah.
Yes.
Kwa kumbe unaongea pia Kihindi?
Yes, naongea, tunaongea Kihindi. Of course tunaongea Kihindi. Sema Kihindi chetu ndo hivyo ya kuibia, But nyumbani naongea kuna Kihindi ya Kilugha naongea ni Kachi.
Mchanganyiko mchanganyiko.
But ile actual Hindi tunaongea lakini kwa kuibia ibia maneno mengine. But yeah, kwa kuimba tutaimba kama unasema so
Utasema huyu jamaa katoka Bombay,
katoka Bombay.
Okay.
lakini mzee hapo hivyo.
Na kwa nini Akili the Brain amekuchelewesha wewe kukuchomoa? Yani kuja kuchomoa 2023 mwishoni.
Nadhani hajanichomoa 2023 mwishoni, alinitambulisha 2019.
2019.
Yes, Bongo Flava nilitambulishwa 2019, ndo nikaanza rasmi Bongo Flava. Na kimziki nimeanza toka 2014. Cause kabla kuingia Bongo Flava alinichukua kwenye band. Na kama mzee alivyokuambia aliniweka bench kidogo ili kwenda, yeah.
Karibu miaka 5 6. Yes.
So pale nilikuwa najenga na Kutoka band nilikuwa najifunza mambo mengi kuhusu music. Jinsi gani performance inafanyika ukiwepo kwenye stage, ukiwa na band nzima, orchestra yote ipo pale, drummers, guitarist, sijui nani. So niligain experience kubwa sana pale. Na nadhani for me I think hata as a musician, mtu ambaye ukiweza kuimba live studio is kazi yako, kazi ya kitoto kabisa.
Yeah, ndogo.
Inakuwa ni kazi rahisi kwa sababu
Kazi rahisi sana. Yeah. So nadhani ndo toka pale nikaanza kujifunza, nikani brush from there. Ikafika time 2019 ndo akanitambulisha rasmi kwenye wimbo wa For You. Yes.
Yeah, sure. Sawa sawa. Na unaionaje game yani ukiangalia?
Kivipi?
Ki overview yako yani yote yani. Na kwa Indo Piano yani unaipenyeza vipi? Maanake mzee anasema kwamba yani wewe ndo mzee, mtu wa nani mipango.
Ah, Indo Piano.
Kimziki. Yeah.
Indo Piano kama kupenya shapenya bro. Maana kupenya imepenya vizuri na hatukutegemea kusema kweli itaenda viral kihivo. Sisi tulijua is a hit song but hatukujua itaenda global. Kwa sababu hata sasa hivi tu recently nime repost, kuna DJ moja wa Dubai, si hata simfahamu. Wanaipiga kwenye club on live television pale, kwenye club ndani, kwenye screen, kwenye wide screen inapigwa. So nilisikia furaha kwanza, nikasema wow, this song imefika mbali. So kwa kupenya imepenya vizuri na game ninavyoona it's very good. Napenda sana watu kutoa nyimbo back to back pia, na competition ipo of course. So challenges ipo, but as a musician you must face your challenges, unaambiwa. So it's good. I like it, yeah.
Sawa sawa. Na Indo Piano huko kwenye stock kuna kama ngoma ngapi?
Zipo. Zipo. Nadhani tulivyoingia tulikuwa naunda Indo Piano pale moja.
Mbili, tatu.
Yeah. Zipo kama sita. Yeah, naweza kusema. But from those six, Mataa ilikuwa ya kwanza kuchaguliwa ya kutoka. So kuna zingine zitafuata.
And 2024 kwa upande wa Indo Piano to expect nini?
We expect kuna Indo Piano zinakuja na we expect kuna EP plan pia ipo ambayo kabla kutoka Mataa ilikuwa plan ya single yangu kutoka, but management, nadhani manager wangu Sati akasema hapana, tuende na kwanza Mataa. Hii ngoma kwanza tuende nayo. So ilikuwa plan ya kutoa EP au single yangu, but tukaweka pembeni tukasema tutaenda na Indo Piano kwanza hiyo. So that's why tukasema why not tuitambulishe kitu mpya kwenye game na imekamata market.
Na in fact ni piano ambayo Indo Piano tumeweka jina kwa sababu ni piano ni ya kwanza ya Kihindi ambayo duniani haijafanyika.
Ya Kihindi. Yes.
So ndio maana yani duniani kote watu wameikubali, yani tunapata message kutoka nchi mbalimbali. Naona kutoka na hii ngoma.
Because ina mix ya bongo flavor, amapiano na Kihindi.
Yeah.
Wakitokea mtu anasema mimi nataka unipigie Indo Piano, yani mimi msanii, nipigie Indo Piano. Mtampigia?
Nafanya na, kwa nini sifanyi? Si kazi bro. Mimi nataka mpunga mzee. Ukileta kazi napiga mzee. Ewa.
Sawa sawa. Na price zitakuwaje?
Price ni mazungumzo naye, tutaangalia ni msanii gani anayekuja na ana style gani. Ndio maana nakwambia kama ni mwimbaji mzuri tunafanya kazi, lakini wengine wanasema mimi nataka Indo Piano, afu akija kuimba naye pia nikashesha. Huyu mimi sifanyi naye kazi.
Nikajua labda mtaogopa, mtasema ah no, hii ndo piano hii.
Kwa nini bro?
No, no.
Si kama style kama style nyingine, kama unaona zouk. Na maana ukienda studio nyingine ukisema mimi nataka kurekodi zouk, au tuseme kama Mr Nice alianzisha Takeo, au sio? Watu walifanya Takeo. Sasa ukienda studio wasema Takeo, ina maana hao style ya Mr Nice mimi siwezi kupiga. Hapana. Ile ni style kama style zingine, kama bangra, kama zouk, kama piano hizi na labda blues, R&B, ni style. So style tunaweza kwenda, nasema inategemea na melody. Melody katika mziki ndio kila kitu. Mtu anaweza kuja anaimba piano, nikamtengenezea ndio piano, beat ikawa kala, lakini akaja na labda na melody yake.
Okay.
Yeah, so nyimbo ni melody bro. Melody ndio kila kitu.
Kila kitu.
Yes.
Na kwenye Mataa wakati una mix ndio hiyo sasa ndio unaingizia. Ulikuwa umetumia nini?
Kutumia kitu gani sasa? Kutumia nini?
Umepiga bonge la mix. Ulitumia nini?
Sasa si uwezo wangu niliokuwa nao bro.
Vichochezi.
Vitu vyangu ninavyojua mimi nafanya.
Ndio maana sound imetoka vile. So mtu anataka kufanya kazi na mimi kwa Indo Piano anitafute tu.
Welcome.
Yes, you're welcome. Wamtafute hapa brother, namba zipo, zitapenya, nafanya kazi kama
Sawa sawa. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yenu, nashukuru sana kwa kunikaribisha. Umeona bana, ilikuwa wakati mzuri sana. Nimeona kinanda cha kwanza, si ndio, ambacho ndio kimepiga kimetoa hit song hiki hapa hiki.
Regina.
Imetoa hit songs za kina Steve 2K, Bongo Bangra, umeona.
Bongo Bangra, nini, Bongo Bangra unavyosikia zote zimetokea humo.
Regina pia umo umo.
Yes, Rania, Bongo Bangra 2.
Yeah, man. Bwana, shikamoo kinanda. Maana kimetoa vitu vikubwa sana unajua eh. Kimetoa icon, ngoma ambazo yani ni alama ya muziki wa kizazi kipya. Bana Hussein hapa naomba tupate nani photo.